Kuweka sehemu nzuri zaidi katika msimamo wa kundi B. Sasa una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Simba na Watanzania kiujumla, kwa sababu timu ya Simba Sports Club inawakilisha nchi yetu ya Tanzania?
Ni vizuri kwamba umeweza kutambua kwamba timu ya Simba inawakilisha Tanzania, lakini ungeongezea kwamba timu ya Simba inawakilisha Tanzania vizuri zaidi, kwa sababu wapo wawakilishi ambao wanacheza mechi mbalimbali kama hivyo, wanatafuta matanboy wanacheza nao na nini, lakini Simba inawakilisha vizuri kwenye mashindano ambayo yameandaliwa na CAF na tunaamini kabisa kwamba tutafanya vizuri. Kwa hiyo kwa swali lako tunawashukuru sana wachezaji kwa kujitoa na kufanya kazi kubwa, lakini zaidi ya hapo tunawashukuru sana leo washabiki wamefanya kazi kubwa kama ilivyo kawaida yao, lakini leo waliongeza kasi. Tujipange, tukae vizuri, tutaenda kwenye mechi zinazofuata, tukishinda tuende kwenye hatua inayofuata.
Na haya matokeo ya leo mmeyapokeaje kama uongozi na yana maana gani pia kuelekea kwenye kufika mbali kwenye kombe la shirikisho?
Matokeo ni mazuri, matokeo ya ushindi mara zote yanakuwa ni mazuri. Sisi tunashukuru kwamba tumeweza kupata ushindi, hatuna malalamiko dhidi ya mtu yoyote. Wale ambao wanaendelea kuwapokea wakawapokee, lakini wasisahau kuwasindikiza. Tunajua ni hali ya kibinadamu, mtu anapokosa furaha anaweza akafanya jambo lolote litakalompa furaha. Kwa hiyo wao wanapata furaha kwa kuwapokea wageni na nini, kwa hiyo waendelee kufanya hilo ili wasikose furaha. Lakini sisi tumejipanga kwamba timu yetu itashiriki vizuri, na tunaomba washabiki wetu na ninyi vyombo vya habari mmefanya kazi nzuri katika kutuunga mkono jitihada yetu ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Hilo tunawashukuru sana. Na hayo mengine yote tuyaache, sisi tumewasamehe na tumewataka tu waendelee kufanya kazi nzuri ili wawakilishe wale wachache ambao wananuna, kwa sababu haiwezi kuwa na watu wote wenye furaha. Na wale ambao wanatengeneza video wakiwa wamelala mto mmoja, sasa tutolee video wakiwa wamegandana na kadhalika.
Tubaki hapo hapo kwa watani. Tunaona leo alikuwepo kocha wa Yanga hapo. Hilo vipi unaizungumziaje mwenyekiti?
Anatafuta burudani. Ni jambo zuri kwamba anakuja kuangalia timu, kwa sababu mashindano kama haya kwa nchi nyingine unapoenda inakuwa ni gharama kubwa. Sasa iko hapa nyumbani na anaingia bure, tunamkaribisha sana na aje kwenye mechi nyingine, na hata akitaka kufuatana na timu itakapoondoka tunamruhusu aende akaangalie mechi tutakayocheza Benin.
Kwamba mpo tayari kwenda naye?
Hamna shida. Sisi Simba yani haina vurugu na mtu yoyote. Na kama unavyoona washabiki wetu hawagombani na mtu, hawabishani na mtu. Kwa sababu kwanza muda sisi wa propaganda hatuna. Sisi tunaamini vitendo vinazungumza zaidi ya maneno.
Na tumeona mashabiki wengi walikuwa wakiimba Kisinda, Kisinda, Kisinda. Hii inamaanisha kwamba mnamtaka Kisinda au ilikuwa ni kejeli za mashabiki wa timu ya Simba Sport Club?
Inawezekana wakawa wameimba. Unajua hata wahubiri wanazungumzia sana shetani shetani. Kwa kumtaja sana sio kwamba ndo wanamtaka. Wanampa tu labda naye apate kujua kama naye binadamu ajisikie. Tunamkaribisha sana. Alishindwa akiwa hapa na atashindwa akiwa kwingine popote. Hii ndi Simba.
Tunaona karata yenu ya kumchukua Sakho inawapa sana kwenye kombe la shirikisho.
Wachezaji wote wameperform vizuri. Wote wamefanya kazi nzuri, wamejitoa, tumepata matokeo. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wote, aliyefunga goli tunampongeza zaidi, na tunaamini kabisa kwa kujitoa kwao timu itaendelea kufanya vizuri zaidi.
Kwa uzoefu wako kitaalamu kabisa, unahisi kwa nini leo Mwarabu alikuwa akimlalamikia sana refari pale?
Wamechanganyikiwa. Unajua ukishachanganyikiwa unaweza ukaamua kufanya jambo lolote. Wao wamechanganyikiwa, lakini kitaalam, kama unataka tuzungumzie kitaalam, kwamba wao walichokuwa wanafanya ni mind game, kumfanya referee labda akose concentration ya kuweza kusimamia ule mchezo, lakini vile vile kufrustrate upande wetu sisi. Lakini walikuta wachezaji wetu wao wakigombana, wachezaji wetu wanakaa mbele, pembeni wanawaangalia. Wakimaliza kugombana wanachukua mpira wanacheza. Sisi wachezaji wetu wako mature kiasi cha kutosha, wana uzoefu mkubwa, tumecheza katika mazingira mengi.
Na unataka utuambie basi, tunaona huku kwenye kombe la shirikisho kimataifa mnafanya vizuri sana, lakini kwenye ligi huku kidogo vuta ni kuvute kidogo. Hii inakuwa inachangiwa na nini?
Ligi inavuta ni kuvute gani? Leo tuna mechi 15 kama sikosei au 16. Ligi bado inaendelea, kuna vuta ni kuvute gani? Hakuna vuta ni kuvute yote. Ligi haijafika hata kufikia robo tatu. Matokeo ya uwanjani ndio atakayoheshimiwa. Wao kama wana mipango wafanye, lakini sisi tutapata ushindi uwanjani.
Kwamba uhakika ubingwa upo pale pale.
Ndio maana tunashiriki ligi. Sisi hatushiriki ligi kama washiriki wengine. Sisi tunashiriki ligi ili tuchukue ubingwa. Na wao wajue kwamba tupo. Na ubingwa tutachukua.
Wasibweteke.
Sisi tupo. Yaani tunaposema Simba, Simba ipo na tupo kwenye mashindano ya kupigania ubingwa wa FA na ubingwa wa ligi.
Waambie basi mashabiki lakini pia na wapenzi wa Simba kuhusiana na mipango yenu kwenye hili kombe la shirikisho na ligi kuu pia.
Mipango wanaiona na wao wenyewe wanashiriki. Mipango ya Simba sio yetu sisi. Mashabiki wetu wanatupa maoni, wanatupa maelezo, wanatuelekeza, wanatukosoa, tunakwenda mbele. Timu inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Anayenuna anune, akivimbe apasuke.
Sawa sawa.
Na katika mashindano ambayo mmekuwa katika kombe ambalo mmelicheza ile la shirikisho katika mechi ya leo, tunaona ni ushindi mdogo sana ambao mmeweza kuupata goli moja.
Na mwenyekiti waambie kabisa tunachukua, sio kwamba tunashiriki.
Sasa unatuhakikishiaje kwamba kama mtavuka katika hatua hii huko baadaye mtaweza kumaintain katika matokeo haya, kwa sababu baadaye huko itakuwa ni mtoano, piga ni kupige. Sasa kama ni hivyo, ina maana hawa wangekuwa wamekwisha kuwatoa zamani.
Hapana, huu mpira ni inategemea na matokeo. Huu mpira ni mchezo wa alama kwa hatua tuliyokuwepo. Kwa hiyo kama tumepata goli moja sawa. Timu imetengeneza nafasi zaidi ya 10 ambazo hatukuweza kuzitumia. Lakini nikwambie hata kama leo tungekuwa sio tumepata goli moja, tungepata robo ya goli, tungepata pointi 3 na ndo tulizozitaka.
Sasa hicho ndicho ninachokuuliza, kwa sababu ukiangalia kama ingekuwa ni ile hatua ya kupiga ni kupige, hawa wangekuwa wamekutoa, maana walikupiga mbili, umekuja kuwapiga moja. Sasa kikosi chako kinatuhakikishiaje ushindi kwa baadaye katika hatua za baadaye?
Mpira ni mchezo wa matokeo. Simba imeshinda, inaongoza kundi kwa sasa mpaka mechi za baadaye matokeo yake yatakavyokuwa. Habari ya kama inge ingali ninge hatuna. Simba imeshinda. Basi.
Okay, shukran sana. Ni vibe la mashabiki, vibe la mashabiki. Wengi wakiendelea kuzomea na kushangilia kama unavyoona hivyo. Simba, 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 Simba ni kelele ambazo zimetamalaki katika viwanja hivi vya Taifa jijini Dar es Salaam. Yes, uondo wote huu unaupata hapa kutoka katika channel yako ya kijanja Simulizi Zone. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kujiunga na sisi, endelea kupata vitu vitamu tamu. Yes, kama unavyoona hapo. Kila mtu anafanya anachokitaka yeye, wengine akionyesha ile ishara ya Pape Ousmane Sakho ya ushangiliaji. Kama unavyomuona pale ya shabiki yule. Yaani watu wamekaa vikosi vikosi, wakati kila mmoja akifanya ya kwake katika uwanja huu. Ili mradi tu kuonyesha kwamba yupo katika shangwe na furaha isiyo na kifani toka katika viwanja hivi vya Taifa jijini Dar es Salaam. Ni vibe la mashabiki, vibe la mashabiki. Wengi wakiendelea kuzomea na kushangilia kama unavyoona hivyo. Simba, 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 Simba ni kelele ambazo zimetamalaki katika viwanja hivi vya Taifa jijini Dar es Salaam. Yes, uondo wote huu unaupata hapa kutoka katika channel yako ya kijanja Simulizi Zone. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kujiunga na sisi, endelea kupata vitu vitamu tamu. Yes, kama unavyoona hapo. Kila mtu anafanya anachokitaka yeye, wengine akionyesha ile ishara ya Pape Ousmane Sakho ya ushangiliaji. Kama unavyomuona pale ya shabiki yule. Yaani watu wamekaa vikosi vikosi, wakati kila mmoja akifanya ya kwake katika uwanja huu. Ili mradi tu kuonyesha kwamba yupo katika shangwe na furaha isiyo na kifani toka katika viwanja hivi vya Taifa jijini Dar es Salaam.